Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao umehudhuria leo. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuweza kufika hapa Ikulu, na vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutualika siku ya leo kuweza kufika hapa Ikulu kuweza kuhudhuria hafla hii ya uapisho wa viongozi. Salamu zangu zaidi ni pongezi kwa wote ambao wameapishwa leo na kutoa ahadi ya uadilifu, na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuahidi kwamba Mahakama ya Tanzania itaendelea kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini kwa upande wa mahakama ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea nguvu ya jaji wa Mahakama Kuu na vile vile kwa kuweza kumpata msajili mkuu wa mahakama za Tanzania na vile vile msajili wa Mahakama Kuu ambaye ataapishwa na Mheshimiwa Jaji Kiongozi. Hao wote watatusaidia sana katika kuongeza nguvu katika utoaji wa haki. Pengine tu nigusie umuhimu wa nafasi ya wasajili wa Mahakama Kuu. Sisi mahakamani au kwa nchi yetu, wasajili ndio engine ya mahakama. Roho ya mahakama iko kwenye usajili. Kwa hiyo leo umetupa watu ambao wana umuhimu mkubwa sana sana sana, kwa sababu shughuli zote za kimahakama zinaanzia na kuishia katika masjala. Masjala ikiwa imara, mahakama inakuwa imara. Malalamiko yote ambayo yanapokelewa yanapelekwa katika masjala. Kwa hiyo hawa ni viongozi wa ngazi ya kati, lakini wana umuhimu mkubwa sana. Mimi ninachowaomba ni kwamba ambao wamepata bahati ya kuteuliwa na kuapishwa kuwa msajili mkuu na msajili wa Mahakama Kuu, tumieni imani hiyo mliopewa kwa kuhakikisha kwamba mnatenda haki, na wananchi wengi ambao watakuwa na changamoto zao wawe na urahisi wa kufika katika masjala yetu. Vile vile ofisi ya msajili mkuu ina umuhimu kama kiungo. Yeye ndiye anaunganisha bunge, mahakama na bunge, na vile vile ndio anaunganisha serikali na mahakama. Maswali ya waheshimiwa wabunge yanaulizwa bungeni huwa yanapitia vile vile kwa msajili mkuu wa mahakama. Kwa hiyo mnaweza kuona huyu ni mtu ambaye ni muhimu sana. Vile vile wale ambao huwa wanapeleka changamoto zao za kisheria kwako Mheshimiwa Rais, na kuomba tu wawe wanapeleka kwa msajili mkuu wa mahakama. Huyu ndio anashikilia injini ya mahakama na anajua wapi ambapo mahakama inaelekea. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kutukaribisha Ikulu, na ningependa kuwapongeza viongozi wote walioapishwa leo na waahidi ushirikiano kutoka Mahakama ya Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa.